Unajua tangu nafika hapa jana
Nimeshaona mambo. Wewe kausha, mimi najua uchifu unafanya nini hapa. Baba askofu, mimi naelewa. Unaona kuna ule mti ule pale wa mwama ule. Ule mti unafuga. Wewe hujui tu. Ule mti unafuga ule. Na kabla sijamaliza mkutano Jumapili, baba askofu, nitaomba siku moja, ikiwezekana sio mbaya hata ni mwambie mkuu wa chuo wa shule hiyo aniruhusu nikaombe pale. Watoto wa shule hii ya elimu yao wanasoma sana ila hawafaulu masomo yao. Wengine huwa wanaugua ugua sana hapa shuleni, wanaowatesa wanapitia hapo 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 kwenye ule mti. Na mimi ninanena hapa kwenye jukwaa hili, kuanzia leo shule hii itafaulisha watoto katika jina la Yesu. Hakuna uchawi utakaofanikiwa kwenye eneo hili, maana Bwana amefika tayari katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kitabu kile cha Kutoka, nasoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 8 mpaka ule mstari wa 15. Nisikilize vizuri rafiki yangu. Maandiko haya matakatifu yanasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwake kwa ujeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baali Sefoni. Hata Farao alipowakaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Waisraeli wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Hebu nisaidie kusema wakamlilia Bwana. Wasomaji, wekeni alama hapo kwenye Biblia hapo, wakamlilia Bwana. Biblia inaendelea kusema ule mstari wa 11, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri hata umetutoa huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili si ndilo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani? Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu libariki neno hili, amen. Bwana asifiwe. Mshike mkono jirani yako kwa furaha na kwa upendo tu wa rehema ya Mungu iliyo katikati yetu. Mwambie maneno haya ninayokuambia, mwambie usiogope kwenye jambo lolote, usiogope kwenye afya yako, usiogope kwenye ndoa yako, usiogope kwenye uchumi wako, usiogope. Simama tu, utamuona Bwana atakufanyia wokovu leo. Hao adui unaowaona leo, tamka kwa sauti basi ndizike na mimi. Hao adui unaowaona leo, hao wachawi unaowaona leo, hao walionena utakufa, hautawaona tena, hautawaona tena. Ukiweza mchapia Yesu makofi.
Makofi ya shangwe, hautawaona tena. Kabila la Yuda anayetangaza habari hii anasema usiogope. Haleluya! Nisikilize vizuri. Wana wa Israeli wamekaa katika nchi ya Misri, nchi ambayo sio ya kwao, wakatumikishwa utumwa kwa miaka mingi zaidi ya 400. Wanathiolojia wanasema ni zaidi, ilivuka 400. Pale wakati wanaishi kwenye utumwa, chanzo chao ni Farao mpya. Hebu sema Farao mpya. Maana Farao wa kwanza alikuwa na roho nzuri, alimkaribisha Yusufu baada ya kutambua ndoto, na akasababisha heshima na kuepuka janga la njaa katika taifa la Misri. Na yule Farao akamtunuku Yusufu cheo cha gavana mkuu wa Misri, na baadaye Yusufu akashinda, akapewa cheo cha waziri mkuu wa Misri. Na baadaye heshima ya Yusufu ikapelekea Yakobo na watoto wake nafsi 70 zikatoka Kanani zikaingia Misri zikaishi pale. Na wakati wanaishi pale Misri, wakapewa eneo moja linaitwa Gosheni, ambalo lina majani mazuri na mto Naili unapita pale. Wakifuga mifugo itakula majani na itakunywa, watalima mimea itaota vizuri, watafurahi. Wameishi kwa furaha bila kujua, hawajui. Wapo wenyeji wasiowapenda waliosema siku moja mtaona, na ile siku bila kutarajiwa ikafika. Hebu nisaidie kusema ehe. Siku gani hiyo? Siku yenyewe ikaja hivi, Yusufu ndugu wa Israeli akafa, na yeye ndiye alikuwa waziri wao. Alafu wakati huo huo yule Yakobo baba yake akafa, Yuda akafa, Benyamini akafa, Gadi, Naftali, Lawi wote wakafa, watoto wa Yakobo. Wakabaki watoto wao, yaani wajukuu wa Yakobo, ambao ndio taifa lenyewe la Israeli. Na Biblia inasema hawa watu walikuwa na uzazi sana, wenye kuongezeka. Wanawake walizaa sana. Idadi yao inatajwa kwenye Biblia yapata, inakadiriwa kuwa 600,000, yani 600,000. Wakati wamefika kwenye idadi nyingi hivyo, Biblia inasema akatokea mfalme mpya, maana hata yule Farao naye alikufa. Mfalme mpya akatokea kutawala Misri, lakini cheo kile kikapewa sifa mbaya ya kwamba asiyemjua Yusufu. Unapenda niseme? Mimi nilikuwaga najiuliza swali moja nikisoma huu mstari wa Biblia kwamba huyu Farao gani? Farao gani asimjue Yusufu? Farao gani? Wakati Yusufu alikuwa waziri mkuu. Kivipi? Kwa sababu gani? Yaani mfano, Bwana asifiwe sana. Watanzania, haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wanamfahamu waziri mkuu aliyekuwa anaitwa Kayanza Peter Mizengo Pinda? Mnamfahamu eh? Si ni mtu wa kwenu huku? Ehe. Hivi anaweza Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu, akatangaza kwamba mimi simjui Kaya Mizengo Pinda? Inawezekana? Inawezekana kweli? Kwa nini? Kuna mama amejibu jibu zuri sana hapa, akasema yuko naye huko huko. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Rais Samia Suluhu Hassan hawezi kusema simtambui Mizengo Pinda? Unajua kwa nini? Ni hivi, rais akisema simtambui waziri, ujue ile wizara imefutwa.
Rais akisema simtambui mbunge, maana yake ile jimbo limefutwa. Leo hii tunasema kuna Askofu Noah. Ni askofu yule, lakini ni mchungaji wa kanisa, si ndio? Lakini pia hawezi kuwa tu askofu, kuna dini inayotambulishwa na yeye. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Inyonga akisema simtambui Noah kama ni askofu, dini ya Noah hapa Inyonga ni dini gani? Si ni TAG? Maana yake mkuu wa wilaya atakuwa anamaanisha siitambui TAG kwenye hii wilaya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Farao mpya anasema maneno haya, simtambui Yusufu, simjui Yusufu. Maana yake anamfuta Yusufu, anafuta familia yake, anafuta kizazi chake. Taifa zima linaloitwa Israeli limefutwa Misri. Na tayari alivyotambua hicho, akatunga jilasi mpya, akawaambia watu wake hivi, angalieni hawa watu wa wana wa Israeli wana uzao mwingi sana, wanazaana haraka, tusipokuwa makini wanaongezeka, wana nguvu kuliko sisi. Ikitokea vita wataungana na adui zetu, watatupiga, na wakitupiga watahama kwenye hii nchi, wataungana na adui, watakwenda wamenyang'anya na vitu vyetu. Kwa hiyo tuwatendee kwa akili. Wakati huo Israeli haijui chochote, wao wanalima tu, wanafuga tu, wanazaa tu, mawazo yao ni kufanikiwa. Lakini kumbe Farao anawaza mabaya juu yao. Na niseme jamani, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ndivyo shetani alivyo. Shetani hakupendi. Unajua wewe unasema kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie nifanye kazi sana, nijenge nyumba yangu, nioe mke mzuri, nizae watoto wazuri, nisomeshe, nifanye biashara, na mimi niwe na maisha mazuri kama ya watu wengine. Lakini cha ajabu, tangu unapoanzisha mipango ya kujenga, tangu unapoanzisha mahusiano, tangu unapoanzisha biashara, unashangaa matatizo yanafungamana kwako. Mara kesi, mara kufukuzwa, mara hasara, mara madeni, mara vita, mara kuumwa. Likitoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili. Unajua ni kwa nini? Jamani, Bwana asifiwe. Nisikilize mtu wa Inyonga, shetani hanaga sababu ya kukuonea, hana sababu ya kukuroga, hana sababu ya kukutesa, lakini mafanikio yako wewe, mawazo yako wewe ya kufanikiwa huwa ndio chanzo cha wewe kuteseka. Yaani nataka nikwambie kitu hiki huwezi amini. Mnawaona hawa wenda wazimu, wenda wazimu mnawajua? Mnawaitaje nyinyi? Vichaa. Si vichaa? Ah, kumbe nikisema vichaa ndo mnaelewa vizuri. Mnawaona hawa vichaa? Kwa Kiswahili cha Uswazi tunasema wehu. Eti machizi. Hivi jingi jingi. Hawa wenda wazimu wehu wehu mnaowaona humu wanazurura, usichojua ni kwamba hawa ni watu wenye akili timamu. Tena kwenye familia wanakotoka au watu hao ndio nyota za familia, hao ndio magenius. Fuatilieni historia ya huyo mtoto kabla hajawa chizi. Kabla hajawa chizi, darasani alikuwa anaongoza, alikuwa akiamua kulima Analima kweli na mazao yanaonekana. Akiamua kusoma mpaka watu wanasema huyu mtoto ni kichwa. Hawa wavuta bangi hawa mnaowaona wanashinda kwenye virabu vya pombe, kwenye maanani vichaka wanacheza kamari. Hawa mnaowaona ni watu wenye akili sana. Kwa nini leo ni machizi? Kwa nini leo ni wavuta bangi? Wana kitu kinachoitwa nyota kali, na ndani ya ile nyota kuna kitu kinaitwa ndoto, ambayo kwa Kiingereza ile ndoto inaitwa vision, yaani maono yaliyobeba muhimili wa mafanikio. Shetani kawasambaratisha maono yao, maana anajua kesho yao ni ipi. Usione magonjwa yanakukaa. Unapona leo typhoid, kesho pressure, kesho kutwa sukari, kesho kutwa homa ya ini, kesho kutwa madonda ya tumbo. Hayo sio magonjwa. Umetegeshwa kwa sababu una kile unachosema, mwaka huu na mimi ninafanikiwa. Na mimi leo ninanena katika jina la Yesu, waliokalia ndoto zako hawatafanikiwa. Bwana akakuokoe kama alivyookoa wana wa Israeli katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Wanaonielewa punga mkono juu namna hii, sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo Farao alivyofanya kwa Israeli, wakajikuta wamekuwa watumwa Misri. Mazao yao wanalima, muda wa kuimbua wananyang'anywa, yanawekwa kwenye kijengo walichojengea kinaitwa Rameses na Pithom. Wamefuga ng'ombe, ng'ombe akizaa wanakamata mama na mtoto wake, wanapeleka kwenye lile lijengo, maziwa wanawauzia, wakichinja nyama hawapewi. Israeli wakaanza kuhesabiwa kabangala, yaani mnakula mko watu 20, mnapewa kilo mbili, kilo mbili ya mchele ili mteseke. Hawajakaa sawa, wakaanza kufyatulishwa matofali. Kila kazi wanayoifanya ikawa ya mateso kwao, faida kwa Wamisri. Lakini nisikilize vizuri, Mungu wa mbinguni hafurahishwi na mateso ya wanadamu. Mungu wa mbinguni hafurahishwi na shetani kuonea haki yako. Jamani, haleluya! Inua mkono juu namna hii kama unaamini katika jina la Yesu, sema kuanzia leo Mungu hafurahishwi na mapito yangu magumu, na ninatangaza solution ya ushindi wangu. Damu ya Yesu inanena mema kwangu. Mwaka huu mimi nafunguliwa. Tamka kwa sauti, mwaka huu nafanikiwa. Wachawi hawana nafasi, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Jiambie mwenyewe amen. Unavyotamka maneno haya, kuna vitu vinafanyika, kuna ufahamu wako unarejeshwa. Wale waliokalia haki zako wanazipisha haraka katika jina la Yesu aliye hai. Hatubahatishi, tuna imani na Yesu aliye hai. Mungu hafurahishwi mateso ya wenye haki. Akaamua kutengeneza mpango wa kuwaokoa wana wa Israeli. Kwenye familia ya mtu mmoja wa kabila la Lawi akazaliwa mtoto wa kiume kwa mzee mmoja aliyeitwa Abrahamu. Akazaliwa kijana wa kiume anaitwa Musa. Na yule anazaliwa wakati huo amri ya kiutawala imetangazwa, mtoto wa kiume atakayezaliwa akamatwe atupwe kwenye mto Naili. Lakini Musa anazaliwa akafichwa kwenye kisafina, kikampeleka mpaka Naili hadi kwenye kambi ya watoto wa Farao. Binti wa Farao akiwa anaiomba miungu impe mtoto, Bwana akamnyima mtoto, halafu akampatia Musa.
Musa akakua, akasomea Misri, lakini alipokuwa mtu mzima, roho ya Mungu ikamwingia, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaanza kutengeneza uhuru wa ndugu zao. Jamani, haleluya! Ninakunenea juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akakuletea wakombozi kwenye haki yako yote inayotafutwa kupoteza. Haijalishi wachawi wananena nini juu yako, haijalishi kuzimu inapanga nini juu yako, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele, unadumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Musa akakua, akatetea Israeli dhidi ya mikono ya Wanyampala, na Wanyampala wakaanza kuuliwa na Musa. Ikagundulika Misri kwamba huyu anawaua Wanyampala, na mwisho wake akatafutwa auawe. Musa akakimbilia sehemu inaitwa Midian. Huko akakutana na familia ya kuhani wa Bwana aliyeitwa Potifa. Akakaa kwa Potifa na kisha akapata neema ya kuoa mke wa Kimidiani, binti aliyeitwa Zipora, na akazaa mtoto wa kiume aitwaye Gershom. Akiwa anachunga mbuzi na kondoo wa baba mkwe, akaenda kwenye mlima unaitwa Horebu. Alipofika mlimani, sauti ya mwanaume Mungu, Bwana wa mabwana, ikamjia Musa, ikamwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona na mateso yao, ninayajua na maumivu yao. Jamani, haleluya! Jioni ya leo ninanena na maisha yako. Mungu amesikia kilio chako. Mungu anayaona mapito yako. Mungu anayajua maumivu unayolia. Ameamua kushuka, na anazo njia nyingi za kushuka. Njia ya kwanza, Biblia imesema amemtoa mwanae pekee Yesu aje afe msalabani, afe kwa ajili yetu. Na Biblia imesema ameyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu. Tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Solution ya matatizo yako ya kwanza, Yesu Kristo. Ninamtangaza jioni ya leo Yesu Kristo mbele yako. Yesu ndiye dawa ya matatizo yako. Ukimpata Yesu tu, kesi zote zimekwisha. Hata wakuchimbie kaburi hautazikwa. Waliochimba shimo watatumbukia wao wenyewe. Piga kelele kwa Bwana, sema amina. Ngoja nikushuhudie. Mwaka fulani nikaalikwa kwenda kuhubiri Injili Kigoma. I say, naomba unisaidie hii baraka, mtumishi wa Mungu aliyeleta hela ubarikiwe sana. Takunywa soda baadaye. Nichukulie hii. Ukitaka kunitunza hela usinipe mimi hapa, mpelekee bishop. Hapa niko vitani. Jamani, amina. Niko vitani hapa, usinipe hela hapa mkononi, mpe bishop, atanipa baadaye. Na nitaziombea kwanza ili ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Nikawa nimealikwa pale Kigoma mjini, nikahubiri Injili. Na kama unavyojua mji wa Kigoma ni mji ambao unatawaliwa na waganga wa kienyeji sana. Nilipofika pale nikakutana na taarifa kwanza. Taarifa kutoka kwenye jumuiya ya uongozi wa mashehe. Wale mashehe wamesema kuanzia maeneo ya Maweni, marufuku Injili kuhubiriwa usiku, marufuku watu kusema Yesu ni Bwana. Kama watu wanapiga pambio wapigie chumbani au kwenye ibada, wasiweke spika nje. Na nikajaribu kuuliza kitu gani sababu? Kuna sababu za kiserikali? Wakasema hakuna. Ile ujiji ni ujiji ya machifu, ni ujiji ya wataalamu. Mimi nikasema hizo ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, takataka, panya.
Hakuna chifu zaidi ya kamanda manyota Yesu Kristo peke yake. Hakuna mtaalamu zaidi ya Yesu aliyekufa halafu akafufuka. Injili tutahubiri usiku, tutahubiri mchana, tutahubiri asubuhi, saa zote tutamnena Yesu. Niliposema hivyo wakanisikia, wakasema yule kijana tutamuona. Nikachukua mic, ile microphone, mnajua vile vimaiki wanatangazaga, hata huku nimeliona pale sokoni. Leo nimetembelea pale nikakutana na huyo mtu, vile anasemaga sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya, siafu na mchwa. Si mnalijua lile microphone? Mimi nikainunua ile ili nitembee na hubiria. Wao wakaniona natembea nalo wakafikiri natangaza sumu ya panya. Nikaanza kusema Yesu ni Bwana, alikufa msalabani na akafufuka, anaokoa watu. Wakajiorganize. Nimefika sehemu moja, kuna msikiti mkubwa unaitwa msikiti wa Goma. Nimefika pale nikakuta wanaume wanne wamevaa kanzu, warefu, wamejikusanya, wamekumbatiana hivi. Pale walikuwa wanaongea maneno. Sasa mimi nayajua kidogo. Nilikwambia leo nitakushuhudia, tuombe Mungu muda utoshe. Jamani, Bwana asifiwe. Wale jamaa walikuwa wanasema maneno haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala inna salam tafifa likafiruna, alhamdulillahi rabbil alamin, ya alkum talkum tafifa likafiruna. Wanaongea hayo maneno, yale ni maneno ya kujihami, ya dua kama ya kuwataki. Wakati wakiongea yale, mimi sasa naelewa, kwa sababu jana ulikuwepo, ulisikia nilikwambia nilikuwaga nani. Bwana asifiwe. Sasa wakati nimesikia nikajua, hey, hapa hii a'udhu billahi minash shaitani rajim kuna kitu gani hapa? Nikaona mmoja wao anasema hivi takbir, wenzake akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nikajua hii Allahu akbar sio ya heri. Na mimi niko nasema Yesu ni Bwana kwenye mji wa watu, ole wangu. Hofu ya kibinadamu ya kijinga ikaniingia Bwana. Pastor Noah, nikabadilisha injili. Badala niseme Yesu ni Bwana, nikasemaje? Mimi ni mtu mwema, sina bifu na mtu. Ninajiongelesha ongelesha tu, lakini hata mkiniua Yesu ni Bwana tu. Simniache tu nipite mbele yenu, sina shida na nyie. Kumbe amejipanga kwa ajili yangu. Nilipofika pale tu nikashangaa, mmoja anasema kamata. Aliposema tu kamata, wananiataki wengine watatu wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wakanikamata mkono huku mkono huku. Mmoja akaweka kisu kikali hapa shingoni, mpaka leo ninatua alama alama hapa. Kilianza kunikata, damu tulitoka. Wakawa wanasema leo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wakawa wanasema leo lazima chagua moja kati ya mawili. Moja, lazima umswalie mtume usilimu, aidha tunakulaza kaburini, tunakuchinja. Nikawauliza kwa nini jamani? Wanasema umeingia himaya ambayo ni ya kwetu. Nikasema ya kwenu kivipi? Wakasema ya kwetu. Sasa pale ninaogopa, najua wataniua. Nikaanza kuita watu, majirani, majirani, saidie, wananiua. Yakaambiana, oya, tukimchinjia hapa tutafungwa, tumpeleke uwanja wa dhambi. Nikaanza kujiuliza uwanja wa dhambi ni wapi? Wakanivuta mpaka kuna michikichi mingi sana kuelekea ziwa Tanganyika, sehemu moja ambayo hata ukipiga kelele hausikiki. Kuna makorongo makorongo mengi. Wakanisimamisha juu ya korongo, katikati chini ni korongo, juu ni daraja. Wakaniambia sasa swali swala ya mwisho leo ni mawili, ama uchinjwe ama usilimu, na uwape hautamtaja Yesu tena. Walivyoniambia yale maneno, mimi nikapiga magoti. Nilivyopiga magoti, mmoja wana nguvu, ni mababe, mabaunsa, vifua mbavu kweli.
Yakaniwekea mikono yangu, mmoja huku mwingine huku, yakanifinya hivi, nikakaa hivi mbele yao. Jamali na kisu linasema swali swala ya mwisho. Wakati nimeinama, yanataka yachinje, yanikatie huku, nikawa nimepata neno la ufunuo. Jamani, nataka nikwambie maneno haya, kama ukiwa na Yesu Kristo, hata kama mabaya yamepangwa juu yako hayatakupata wewe, atayaepusha na atakutetea mwenyewe. Jamani, haleluya! Unanielewa? Sio hadithi. That is the story of my life. Wale jamaa wakati wameniinamisha, neno la maarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu likaja. Nikawaambia, jamani wazee, kabla hamjanichinja naomba tufanye dibeti. Dibeti yenyewe ni hivi: mimi niko tayari kufa na sikimbii, nifungeni kamba mikono na miguu, mniache hapa, lakini nyinyi nendeni mtaani, kamateni kichaa mmoja mwenda wazimu mnayejua huyu ni mwehu, mumlete hapa katikati. Nyinyi mkae hapo msome dua, mimi niwe hapa nimwite Yesu. Kila mtu aombe Mungu wake ili huyo Mungu amponye kichaa. Mungu wenu mtakayemswalia akimponya kichaa mtanichinja, lakini Yesu wangu ninayemuomba akimponya kichaa mimi siwachinji, ila mnaokoka. Wakawaza, mimi sijui, sichambui imani ya mtu, lakini nasema kilichotokea. Wale jamaa walivyowaza, wakaahirisha kuniua, wakanikamata shingo, wengine mikono, wengine miguu, wakaanza kunifinya, wananisukuma sukuma. Mimi nasema hata mnisukume, ila leteni mwehu tuombe hapa ili Mungu anayemponya aabudiwe. Wakashindwa kuleta mwehu, maana walijua Yesu ni kiboko ya mapepo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Gonga tano na mwenzako, mwambie Yesu yupo kwa ajili yako, anayajua mapito yako. Mpe nafasi leo akubadilishe, hautajuta tena. Pigie Yesu makofi ya juu ya shangwe. Wale jamaa wakaambiana kwamba huyu mjinga usimchinje, tumfundishe adabu, tumtupe kwenye korongo kule chini kuna mawe, hata avunjike kiuno awe mlemavu milele. Hawakujua Mungu amemtuma malaika. Kule ndani ya lile korongo juu ya jiwe kuna wanakijiji waliokota ng'ombe aliyekufa, wakaja wakamtupa ndani ya lile korongo, akaanguka juu ya jiwe. Kwa hiyo pale wanakonitupa mimi siangukii jiwe, natua ng'ombe ameshaoza, amevimba tumbo hivi, ndo imeandaliwa godoro, mwanangu nitue pale. Wale jamaa wakasema 1, 2, 3. Nikasikia mmoja anasema takbir, mwingine Allahu Akbar. Wakaniachia mimi napiga tu Yesu, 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 nikatua juu ya yule marehemu ng'ombe na tii. Nikashangaa sijaumia. Sasa yule ng'ombe kumbe nilivyotua tumbo lilikuwa limejaa likapasuka, yale mauchafu yote yakanimwagikia mimi. Mimi nikasema asante, afadhali mimi nitaoga, ila kuvunjika ng'o sivunjiki. Sasa mimi nikazama chini ya daraja, natafuta njia nikimbie. Wakati sijatoka, majamaa yakatafuta mawe yanapiga, yakaanza kurusha pale nilipoangukia, yanapiga. Mimi niko pembeni, kumbe mawe yanapiga ng'ombe iliyokufa. Ghafla harufu ya ng'ombe mzoga ikaanza kupanda juu. Wakaambiana, jamani, huyu jamaa ni kafiri kweli na ni mchawi. Muda huu ameanguka, Ameshakufa na ananuka na ameoza kiasi hadi harufu inatufikia. Mmoja akamwambia mwenzake, hebu washa tochi, mimi nasikia niko chini ya hilo daraja. Wakawasha tochi kumulika hivi, wakakuta ni marehemu ng'ombe. Walipoiona ile marehemu ng'ombe, wakaambiana, jamaa amebadilika, amekuwa ng'ombe, angeni kwa heri, angeni. Wakakimbia wote. Nikatoka mle na mimi huku napumua pumua, nasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Nikashinda jamani, haleluya. Kesho yake nikapita pale, nasema jamani, Yesu ni Bwana, kwenye mtaa ule ule. Wale jamani kawakuta wako pale pale, wamesimama tu. Walivyoniona, wewe, kwani walinichinja tena? Wakanikimbia wote. Ilivyofika saa 3 usiku, yule jamaa aliyekuwa ameniwekea kisu hapa akanikuta kanisani, akamwita mchungaji, akamwambia, baba mchungaji, samahani, namuomba yule mwalimu anayehubiri injili mitaani, namuomba. Nikaitwa. Nilivyoitwa wakasemaje? Wewe mwalimu una nguvu kuliko zetu, unaweza kutuuzia dawa au ukatuonyesha huyo mganga wako aliyesaidia ukabadilika pale ukawa ng'ombe. Nikamwambia, oya, sikiliza, hakuna uganga katika Israeli, hakuna uchawi katika Yakobo, ila kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Nikamwambia jamaa, oya, habari ya mjini kuokoka. Mimi nimeokoka. Yesu aliniokoa mikononi mwenu. Mliponitupa nilianguka juu ya ng'ombe iliyooza. Nilitoka nikaenda ziwani kuoga, na leo nimerudi hapo na hubiri. Ndugu yangu, hakuna anayeokoa kama Yesu. Wewe, huyo jamaa akasema kuanzia leo na mimi naokoka. Oho, sala ya toba. Alivyotoka akaenda kuambia na wenzake, oya wanangu, wanangu, yule mwamba ni pasta, twendeni tuokoke. Wakaja wote. Leo hii naongea na wewe, nigonge nisigonge? Yule jamaa ni pasta wa kanisa la EAGT pale Kigoma, na wenzake wawili, mmoja yuko Mwanza, mwingine yuko Dar. Wote ni wainjilisti, wanahubiri injili. Uchawi umekwama, kuchinjana kumekwama, roho mbaya imekwisha, Yesu ndani yao. Jamani, haleluya! Hata wewe inawezekana. Yale yaliyo magumu kwako leo, Yesu anaweza kuyaondoa. Mungu alimtuma Musa akaokoa Israeli, wakafika kwenye bahari, wanatoka Misri sasa wanakwenda Kanaani. Wakaiona bahari imefura, njia hakuna. Pale pale walipo kuna jangwa. Wanageuka nyuma, wanaona udongo mwekundu, ishara ya jeshi linakuja. Joshua mchukua silaha wa Musa anakwenda, anakuta ni majeshi ya Farao. Anarudisha ujumbe, anasema Bwana ni Farao. Waisraeli walilia kwa hofu, walilia kwa woga, wakijua ole wetu. Lakini wakati kumbe wanalia, Bwana yuko katikati yao. Na Musa akasema msiogope, Bwana atawapigania. Na Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mtu yeyote asiye na Mungu hawezi kumshinda shetani, hata kama awe na dini. Mimi ni shahidi juu ya hilo jambo. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa Inyonga, haleluya. Unanielewa mtakatifu wa Bwana? Sema amen. Mimi nikushuhudie kidogo maisha yangu. Muda wetu ni mdogo, lakini kesho nitashuhudia tena. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Kama ni dini, dini kwetu ni chumbani. Baba yangu mzazi mimi ni askofu kama Noa. Tena alikuwa wa TAG hii, na akabadilika baadaye akawa askofu wa EAGT mpaka amefariki mwaka juzi.
Amefariki akiwa ni askofu, kwa hiyo ni askofu wa milele, maana alishadedi akiwa bishop. Sasa baba yangu mkubwa mimi na yeye ni askofu, alikuwa ni askofu wa makanisa ya Elim Pentecost International. Na watu kama hapa kuna Elim Pentecost watakuwa wanamjua. Alikuwa anaitwa Enos Katekela. Kwa hiyo kwenye dini Upentekoste, mimi ni mtoto wa jikoni. Babu yangu mzaa mama alikuwa ni mwalimu wa kanisa la Anglikana na akawa injinia mkubwa aliyepewa certificate na serikali, msimamizi mkuu wa majengo ya serikali pamoja na makanisa, na baadaye akawa fundi mkuu wa makanisa yote yaliyojengwa kule mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kwenye dini mimi ni mzawa. Babu yangu mzaa baba kabla hajafa alikuwaga chifu kama hawa machifu wa Inyonga unaowataja, lakini baadaye uchifu haukuwa faida yoyote. Madini yale na uchifu wa kijinga akaachana nao. Alivyoachana nao akampa Yesu maisha, akawa ni mwalimu wa kanisa la Swedish Pentecost Swedish Free Mission. Akafa akiwa ni mtumishi wa Mungu. Hata babu yangu alipokufa aliliacha familia yetu, ukoo, mikononi mwa askofu mmoja aliyeitwa Dr. Alexander Mgunda. Mpaka leo hii ni askofu, yuko pale Kigoma mjini. Ninajua hivyo kwa maelezo haya utaelewa kwamba mimi ni mtoto wa kanisa, Church boy. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Lakini dini ya baba haikuokoa maisha yangu. Kanisa la ukoo halikutetea maisha. Nilisali ibada zote, niliimba kwaya mimi, nilikuwa mwanakwaya sauti ya tatu na tu step na tujua mpaka leo. Nilikuwa nacheza, nilikuwa naimba. Biblia tulikuwa tunasoma aya kwa moyo, zilikuwa hapa. Lakini wokovu sio dini. Kuokoka sio kusali. Kuokoka ni ushirika wa Mungu ndani ya maisha yako. Hana carry of Mungu ni connection between God and you. Hakuna mbadala kwamba mimi kwa kuwa mume wangu anasali, acha na mimi nisali, nitakuwa salama kwenye huo wokovu. Wokovu sio ndoa. Oh, mimi kwa kuwa baba yangu katekisita, hamuna shida. Mimi hidi nimezaliwa humu, nimebatizwa humo, kipaimara na feki wote nimewapatia humu, komunio ya kwanza na ya pili nimepatia humu. Sikiliza, hivyo ni vyeo tu kama zamana. Sawa na mwanafunzi aliyemaliza chekechea akaanza la kwanza, akafika la saba, akafika form 4, havikusaidii chochote. Ukifa utanipeleka wapi? Alafu ukija kwenye dini mtoto wa pasta. Nikaila ile hela ya OCCID kiuraini na pombe nimekunywa. Wakasema huyu sio mtoto, ni jini hili. Nikasema poa, potelea mbali, ili mradi nimeokota. Nikaondoka na hela. Tulikuwa walevi. Hizi bangi hizi nimevuta mno mtaani mimi, mpaka wanatafuta polisi. Polisi nakumbuka wamewahi kunitafuta wakanikamata, ila wakashindwa kunibeba kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa. Yaani tulikuwa unakunywa pombe mpaka unakuwa zaidi ya takataka. Yaani kuna petroli tulikuwa tunatumia kujiwekea huku sehemu ya haja kubwa. Unainua hivi lita 2 inaingia tumboni. Tumbo linabamba ndi. Ukijifanya hivi wewe mwenyewe unasikia kama kangoma kamganga wa kienyeji, gudu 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 gudu. Alafu unawaambia familia, oya mwana, sogea pembeni mwanangu, Mtemba unakuja, hiyo mwanangu inakuja. Wanapisha, anajua kweli hakika vibaya unarusha inya waraa. Na kweli nikichomoa lile bomba hivi cha petroli inatoka.
Na kinyesi chote mpaka na damu. Ikidondoka pale, nachukua mirungi, naanza kujidunga. Nikijidunga, nachukua bangi navuta na inuia, bangi nibangue moyo wangu, niachie, nipe nguvu kama tembo, ninenepe kama kambale. Huyo Ronaldo yure, na mvua ikanyesha. Ukipiga hapo mwanangu, unaona kama majani ya mwembe yote ni Ronaldo, yuko Brazil, Ivory Coast imekuja hapo, na wewe ndio uko familia pale, unaanza kucheki live mchezo, sio kwenye TV. Kumbe unacheki ni majani ya mwembe yanacheza, unaanza kucheka bila sababu. Ukisimama hivi suruali unaiona kama kitu kizito sana, unaikatia hapa. Alafu ukitembea unatembea hivi. Hamna kuongea kwa sauti kubwa. Mtu akiongea kwa sauti unasema, oya mwanangu, ondoa ndeke ndeke, mwanangu shusha tempa, mwanangu imetulia mtoto wa kiume, au kama vipi barida barafu. Anashusha tempa, unaongea pole pole. Dunia ilitutesa, dunia ilituonea, hatukuwa na wokovu ndani. Kwa askari wakawa wakitukuta wanashangaa, huyu ni binadamu au ni kitu gani? Kuna siku moja sasa tukafunga safari, tukapata mlevi kutoka Kenya. Akatuletea dawa moja ya kulevya inaitwa miraa. Ile miraa ukiichanganya na bangi, ukiinywa ukachukua na Valium ukanywa, unajikuta umesinzia. Yaani unasimama hivi, unainamisha kichwa, unasinzia. Hata mtu akutikisa hivi umeganda, umesinzia usingizi wa form 6. Yaani hautikisiki ila umelala. Kwa hiyo watu wanasema, jamaa ameganda, kumbe hujaganda, ni miraa. Tulikuwa walevi sisi, lakini nikawa mtoto wa mchungaji. Haikutosha, mimi nikawa mtoto kwenye tumbo la mama yangu, tuko watoto 11, lakini watoto 10 wote wameokoka. Mimi tu ndo nilianza ujinga huo wa kulewa. Nikawa naenda kwa waganga wa kienyeji, na mimi naenda kutafuta hela ili wanichanje nipate dawa za kutafuta hela. Kumbe sikujua shetani sio mwema. Alijua mimi ni nani, alijua mimi ni nani na kesho yangu ni ipi. Nakwambia pastor, hadi leo hii uliza, nenda tu kwenye chati ya maafisa elimu kawaulize watu waliohitimu masomo 2008 darasa la 7. Jina langu mimi nilikuwa mshindi wa kwanza mkoa mzima wa Kigoma, na matokeo yangu mimi nilifaulu kwenda Mzumbe Sekondari ile ya vipaji maalum ya wavulana. Nilikuwa na kichwa kizuri tangu nasale mpaka form 2, sijawahi kupata 2 wala 3 wala 4. Nilikuwa napata division 1. Hapo nimefeli ni 1 ya 9. Nilikuwa darasa la 7 tu, mtihani wa taifa nilipataga alama 241 kati ya 250. Kwa hiyo nilikuwa na ufahamu mzuri wa darasani, na shetani alijua mimi ni nani. Kwa hiyo ninachoongea na wewe leo ninajua ni kitu gani. Shetani anakuonea kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Mungu amekuandalia mafanikio makubwa. Nisikilize leo nikwambie, Mungu wa Israeli aliyewatetea dhidi ya mikono ya Farao yuko hapa leo. Tumpe nafasi atusaidie. Leo mimi nimeokoka, Mungu huyo amenisaidia. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa form 2 naitafuta form 3, shetani akanikatili masomo. Baba yangu akawa amehama mkoa akiwa askofu. Pale tulipokuwa tunaishi, mimi nikakatazwa shuleni, maana form 2 kuna mitihani mingi ya kitaifa, hauruhusiwi kuhama mwanafunzi mpaka uvuke. Nilivyokosa ruhusa ya kuhama, ikabidi nibaki kwenye nyumba ya familia. Nilivyobaki tu, nilijikuta naanza kuota ndoto za ajabu. Mara naota ndoto niko polini, tumepaa angani, nimevaa nguo nyeupe na mkutano wa watu wengi.
Mara naota nalishwa nyama, nakula nyama, nawaambia wale wanaonilisha, nawaambia nimeshiba jamani, nimeshiba. Wao wanasema kula tu, kula tu, kula tu. Nikiamka kweli ndotoni nakuta nimeshiba kweli. Wakati mwingine naota nakimbizwa na nyoka wengi, ng'ombe, napanda mlima na kwenda, yanataka kunikamata, nashtuka. Nikawa najiuliza haya maswali yasiyo na majibu, hivi ni vitu gani, mbona sielewi? Siku moja ikawa too much. Nikalala nikaota wamekuja watu chumbani kwangu, wakanichukua, wakaniambia tunaondoka. Wakaninyanyua, wakanipakia kwenye ndege yao, tukapaa angani, tukafika msituni, tukakuta ni mjini, kuna soko kubwa huko. Tulivyofika kule wakanishusha, wakaniambia wewe ndio mgeni wetu leo. Nikasema kuna nini? Wakasema twende utununulie samaki, sisi tutalipia hela ila uchague samaki. Nikaona kuna samaki mkubwa sana jamii ya sangala. Sangala ni samaki mnawajua wale wanatoka Mwanza sana. Nilipomuona mkubwa nikamwambia nachagua huyu. Wakanipa kisu, wakaniambia chinja huyu samaki. Nikaweka kisu juu ya samaki nikakata kwenye kichwa. Nilivyokata niliona maajabu. Samaki yule alimwaga damu nyingi sana. Nikajiuliza, hii damu gani ya samaki? Damu sangala hanaga damu nyingi. Hii damu gani imemwagikia hata mimi mwili wote nimeroa damu, na ile samaki inahangaika. Ghafla wakati najiuliza ni kitu gani, samaki ile ikabadilika. Kumbe sikuwa nimeua samaki, nilikuwa nimeua binadamu, nimemchinja. Niliposhituka kumbe ni ndoto. Nikakuta nimelala kitandani na nimeota hiyo ndoto. Cha ajabu kwenye ndoto nakuta kweli nina damu. Nguo niliyolala nimevaa imejaa damu, mikono yangu ina damu. Nikajiuliza, hivi nilikuwa naota au ni kitu gani? Nikajisalimisha, nikasema kesho pakikucha tu naenda kanisani, nikamwambie mchungaji ili aniombee. Ikafika Jumapili hiyo, kesho yake nikaenda kanisani. Nilipofika kanisani, ikafika kipindi cha ushuhuda kwenye ibada, nikasimama ili niombe msaada wa kuombewa, lakini nguvu za giza, kumbe mapepo yalikuwa yamenijaa, yakaanza kujitamba pale mbele ya watu, yanasema huyu kijana ni mchawi sana, huyu anawangaga usiku, aliua fulani na fulani. Mchungaji wa lile kanisa alikasirika, akawa ameniambia nyamaza kimya kwa jina la Yesu na kuamuru utoke ndani. Nikajikuta mimi nakasirika, nikamwambia unanionea kwa vile hii ni dini yako, na mimi baba yangu ana dini, na sasa siingii kwenye kanisa tena, naondoka mpaka nifike kwenye kanisa la baba. Nilivyoondoka tu, ilikuwa ndio mwisho mimi kurudi shuleni, ilikuwa ndio mwisho mimi kuwa mwanadamu. Nilifika sehemu nikaona shimo kubwa sana, na ndani ya lile shimo akatokea joka mkubwa mno, akapaa mpaka angani, akatema mate kama mto. Nikawa mimi nimeishiwa nguvu, nikaanguka chini. Tangu nilivyoanguka ilikuwa majira ya asubuhi saa 5. Nilikuja kuzinduka usiku saa 3:30. Wakati hiyo saa 3:30 nilipozinduka, nikakuta watu wamejaa nyumbani. Nikawa nauliza ni nini, kumbe wameshapiga simu mpaka nyumbani aliko baba, wakamwambia huyu kijana amekufa, tunataka kufanya mazishi, njoo utusaidie, uruhusu ili azikwe. Baba akawa njiani anakuja. Wakati baba yuko njiani, mimi nimezinduka, nikawainukia wale watu, nataka wanisaidie, sielewi kilichotokea. Ghafla nikajikuta navutwa na nguvu nisiyoijua, nikarudishwa ndani hivi kinyume nyume mpaka kitandani, nikakalishwa. Nikaja nikawafukuza tena wale watu wote, wakatoka, nikafunga mlango, nikaingia ndani kulala. Nilivyolala, kinachoniraza sijui. Ghafla ilipofika saa 6 usiku, usingizi kwangu ulipotea. Nikawa najiuliza ni nini cha ajabu. Wakati huo tulikuwa tunaishi kijijini, Umeme kama huu wa TANESCO ulikuwa bado haujawepo huko kijijini. Tulikuwa tunatumia koroboi na za kibiriti na mafuta ya taa. Nikashangaa koroboi imezimwa, chumba cha giza, lakini kina mwanga zaidi ya TANESCO, yaani kama mchana imehamia ndani. Nikajiuliza hapa ni wapi na ni nini hii? Nikainuka ili niangalie kinachoendelea. Wakati nainuka nikashangaa nakalishwa chini. Nikajaribu kutoka nje mbio, nilipofika mlangoni nikarudishwa nyuma mpaka kitandani nikakaa. Sijashangaa vizuri bado kufumba kufumbua, pembe ya mlango ya chumba kama hii ikafunguka kama mlango huu. Akaingia mwanamke yuko uchi, ameshika likibuyu la damu na amejichola chola mavitu mengi, anatisha. Alivyoniona akaanza kucheka. Nilivyoona vile nikakumbuka huwa tunaangaliaga mikanda ya filamu za kina Kanumba mchawi, huyu atakuwa ni mchawi. Nikaanza kutetemeka, niko mwenyewe ndani, baba aliyekuwa anaomba hayupo wala mama. Ghafla nikakumbuka dini ya baba, kanisa la baba, nikaanza kumkemea yule mchawi, kwa jina la Yesu toka we mchawi. Badala atoke akaanza kunifanyia hivi, olololololo, yo ololololo, yo. Akifanya hivi naishiwa nguvu, naanza kuogopa, hadi ghafla nikashangaa haja kubwa na ndogo zinanibana. Nikawa najiuliza ni nini hii. Ghafla akainua mikono juu akafanya hivi, oh! Pembe ya pili ya chumba ikafunguka, kaingia mwanaume ana kisu. Nikajua wamekuja kunichinja. Sijakaa sawa, pembe ya tatu ikafunguka, kaingia mwanamke, na pembe ya nne ikafunguka, kaingia mwanamke mwingine amevaa hijabu refu jeusi, ana meno manne yametoka nje, madamu yanadondoka yanadondoka. Akaanza kunisogelea, napiga kelele, namwita Yesu. Aisee, jamani, Bwana asifiwe. Tuokoke, bado tuna nafasi. Kuna wakati ukishindwa kuokoka saa hizi bado una nguvu na maamuzi. Kuna wakati unaweza kutamani kuokoka isiwezekane. Na maombi ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni kelele. Mungu huwa hasikii wenye dhambi. Ukiona mwenye dhambi anaomba, Mungu anamsikia, ujue kuna neema ya watu waliookoka ndiyo imembeba, lakini sio dhambi inayotuhesabia haki. Jamani, Bwana atusaidie. Unanielewa? Wanaonielewa punga mkono juu namna hii. Niliomba sana hiyo siku, haikunisaidia. Ghafla wale walianza kuimba mapambio ya kichawi, nyama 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 nyama, huku wanakutanisha makalio, wanafanya hivi pa, wanafanya haya hai haya hai haya hai ndani ya nyumba. Mimi sasa nikaanza kuwakemea. Nilivyoona hawatoki kwa jina la Yesu, nikajua Yesu anisikilizi kwa kuwa ni mlevi, ni mvuta bangi, ni mwenye dhambi. Nikachukua simu yangu ili nimpigie baba anisaidie kukemea ili hao wachawi watoroke. Lakini nilivyowasha simu inaniandikia battery low, shut down. Nikachukua Biblia nikaweka kifuani, nikaanza kuambia toka kwa jina la Yesu. Hawatoki, wananizomea tu. Mwisho nikaanza kuimba wimbo wa kanisa. Wimbo gani? Tenzi ya Rohoni namba 15. Nikaanza chaku tumaini sina ila damu yake Bwana, ili kwamba waogope nyimbo wakimbie. Shetani haogopi ngonjera, shetani haogopi drama, shetani anaogopa utakatifu, shetani anaogopa Yesu ndani ya maisha. Unapenda niendelee? Nitaendelea kesho. Simama juu. Kesho njoo nitakueleza ikawaje.
Lakini hayo ndiyo maisha ya mwanzo yaliyosababisha mimi Amiel nikapelekwa nikaishi huko kwa mashetani. Nikajikuta pale tayari wameanza kunishambulia, mwisho wakanishinda, wakanibeba mpaka kuzimu. Nikaishi sehemu ambayo watu hawapo, na ndoto zangu za shule zikaisha. Maono yangu, nilikuwa na wazo la kuja kuwa mkuu wa majeshi, ikashindikana. Lakini kwa neema ya Kristo, kwa huruma ya Mungu, bila akili ya mwanadamu kuhusika, Mungu aliyetetea Israeli akanitetea tena leo, na mimi nimeokoka. Jamani, haleluya! Nataka ninene na wewe, inawezekana. Usione kila unaloligusa halifanikiwi. Unafanya kazi sana, huoni hela. Kuna shida ya nguvu za giza ndiyo inayofanya hayo. Lakini huyu Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu anazo nguvu za kukutetea bila dawa ya kienyeji wala chale wala chochote wala kafara. Yeye ndiye alikuwa kafara, damu yake imetutakasa, imetuweka huru. Jamani, haleluya! Na Roho Mtakatifu ananiambia kwa leo inatosha, niombe na maisha yako. Yale yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Naomba unisogelee sasa rafiki yangu, nataka niombe kwa ajili yako. Nisogelee, mkutano mzima nisogelee. Wakati unakuja, ngoja nikupe kisa hiki kilichotokea juzi. Tukiwa na rafiki yangu huyu Promova, mwaka juzi tunajiandaa kwenda Burundi kuhubiri Injili. Nikapigiwa simu na mama mmoja. Yule mama, ile ni simu kutoka Canada. Yule mama akaniambia, mchungaji, naomba uombe, utamke neno la mwisho juu ya mwanangu. Binti yangu tumeambiwa tusaini, maana ugonjwa alionao hatopona, anakufa. Nikamwambia ni nini shida? Akasema binti yangu miaka 4 iliyopita alibeba ujauzito, lakini akapewa chakula na mama fulani. Alivyopewa kile chakula tu, wamempima hospitali, akakutwa ini limeoza, figo zimeoza, kizazi kimeoza, na mtoto kafia tumboni. Uwezekano wa mama huyu kuzaa haipo. Na sasa ameendelea kuteseka hivyo. Huu ni mwaka wa 4. Mchungaji, dokta ameniita, ameniambia infection ya hiyo sumu mwilini mwa mwanangu imefikia 91%. Maana yake bado 8% tu akate roho afe. Mchungaji, kabla hatujasaini kifo cha binti yangu, naomba uombe. Yule mama analia kwa uchungu. Dokta amemvunja moyo, anamwambia mwanao hatopona, anakufa. Alipotupigia tukamtia moyo, tukasema mama, usiogope, linaloshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana, na kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Amua kuokoka tu. Nikamwambia mama, binti yako anaongea? Yule mama akasema binti anaongea, ila yuko ICU emergency room, hairuhusiwi mtu yeyote kuingia zaidi ya daktari, na hapo wanasubiri akate roho apelekwe mochwari. Nikamwambia naomba kuongea na daktari. Dokta anaongea Kifaransa na Kiingereza, unajua lugha hizo? Nikasema najua broken English, na nitaongea hivyo hivyo, maana roho yumo ndani yangu, roho wa Kristo. Akamwita dokta, akamwambia mama, utatranslate alafu mimi naongea Kiswahili. Nikamwambia yule dokta, dokta, Roho wa Bwana ameniambia niombe na huyo mgonjwa. Yule dokta akasema no, is impossible.
Is it impossible? Yani haiwezekani. Nikasema dokta, inawezekana. Bwana asema inawezekana. Yule dokta akamwambia yule mama kwa kilugha chao, kwa Kiswahili maana yake kwamba mimi nahatarisha kazi yangu na wewe unahatarisha usalama wako endapo mtaomba binti asifunguliwe. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Mimi nikamwambia wewe, nina uhakika na Yesu ana mamlaka ya kufa na kufufuka. Aliwatoa Israeli Misri akawafikisha Kanani, hatoshindwa kumponya huyo mama. Toa ruhusa. Dokta akasema give me your phone. Akachukua ile simu akasema, wait pastor, I'm going to see your daughter. Akasema okay. Akafika mpaka wodini, akasema haya, take this your phone. Yule dada haelewi anaongea nini, na akili imeshachanganyikiwa, anavichanganya viruga. Ni raia wa asili ya Burundi, Mungu gani sijui Kireno, anavichanganya. Nikamwambia wewe ndiye unaitwa Mariamu. Oh yes, of course, Mariam ni mimi. Sijui tu imebaki tu Mungu ndiye anajua. Nikasikia nikasema, Mariam, Yesu amenituma kwako. Ukimpokea leo ukaokoka, hautazikwa. Yale yaliyotajwa yamekuwa, hayatakuwa. Yesu atarudisha historia mpya. Mariamu alikuwa na imani ya kishujaa. Imani ya Mariamu alisema hivi, naomba niokoke hata nikifa niende mbinguni. Jamani, haleluya. Na leo nataka niombee mtu mmoja mwenye imani hiyo ili Mungu akutendee muujiza katika jina la Yesu. Sema amen. Mariamu nikamuongoza sala ya toba. Nilipoomba pepo mchafu akalipuka ndani. Nikamkemea yule pepo. Baada ya masaa mawili pepo mchafu akamtoka. Nikamwita yule dokta, akachukua simu. Nikamwambia I need to talk with their madam. Akamwendea mama yake, akamwambia take your phone. Nikasema mama, nendeni mkajiandae, Mariamu hatozikwa, badala yake mimba ya miaka 4 itazaliwa. Yule mama alicheka akasema, are you joking me pastor? Are you joking me pastor? Nikasema no, I'm not joking you. I swear to you, my God is able to do anything in your life. Now from right now, every historic of your life, it will be changed. Akasema siamini pastor, ngoja tuone. Nikamshukuru Mungu, nikakata simu. Tukaanza safari kuelekea Burundi. Tumefika Kigoma, nikapigiwa simu, mama yule anacheka. Kesho yake tulikuwa na pastor huyo ni shahidi, tulikuwa tunasusia kuipokea ile simu, tunajua labda tayari Mariamu amekufa, wakati tulisema hafi. Nikawa namwambia huyu anaitwa Eric, Eric pokea. Na yeye anasema hamna, pokea wewe. Na hamna, pokea. Nikasema haya basi tupokee kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, tukapokea. Kupokea, yule mama anasema, yeah, wewe pastor, Mungu amefanya, Mariamu amejifungua mtoto wa kike. Oyo! Haleluya! Nikamwambia sasa mama, hiyo ni trailer, bado picha kamili, tusubiri majibu ya daktari. Dokta analeta majibu baada ya siku 4. Wakati huo sisi tuko Burundi sasa, pale Areshe tunahubiri Injili. Majibu yakaja yanasema ile ini limeoza ni nzima 90%, figo ni nzima.
Aigeuze historia yako. Waliosema utaona, wataona wao wenyewe. Waliokuchimbia kaburi watazikwa wao wenyewe. Waliosema mwaka huu hautoboi wataona unafanikiwa katika jina la Yesu. Lakini liko jambo moja hapa, mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, utauona wokovu wake. Tulivyoambiwa ile habari hatukuamini, hatukuamini. Tukamwambia yule mama, tunatamani tuamini, tumemuona huyo dada na mtoto wake. Jamani, hii sio habari ya kuigiza wala uongo. Pastor Eric, waambie hawa watu waamini. Yule mama amekuja mpaka Burundi na katoto kake karembo kazuri, mpaka leo wapo hai. Na najua ngoja Mungu akitenda muujiza nikamtafuta leo, nikimpata kesho nitaongea naye hapa jukwaani akuthibitishie Yesu alichokifanya. Nataka nikwambie maneno haya, ukiamini utauona wokovu wa Bwana. Shetani si lolote, si chochote. Wachawi na waganga wasikutishe. Ukimpata Yesu uko salama. Haleluya. Najua nimechukumia hadi muda wa serikali, lakini Bwana anena hapa leo, amekomesha maafa katika mji wa Inyonga yasiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Funika macho yako, funika macho yako, mkutano mzima mpaka kule barabarani. Mheshimu Mungu wetu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Nimelinena hasa jina lako, nimenena shuhuda fupi, nimenena kazi yako na yale matendo makuu ya ajabu uliyoyatenda kwa watu wengi, na ni wazi ya kwamba kazi zako ni dhahiri kwa watu hawa, na umeamua kunituma hapa nitangaze matendo yako na yale uliyoyatenda kwa watu wengine. Ni saa yako Jehova, ujidhihirishe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nimeshuhudia kwa ufupi sana, lakini namsihi hapa Roho Mtakatifu na nasikia amani. Kesho nitahubiri kidogo, nitashuhudia sana juu ya maisha yangu ilikuwaje. Shetani hana nguvu, anashindwaje kwa watu. Nitashuhudia kesho, lakini leo Bwana alitaka nikwambie neno hili ili likuponye katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Uko mahali hapa, maisha yako ni wazi kwako. We mwenyewe unajua kile unachokipitia. Unajua kuna mwingine uko hapa saizi ungekuwa tajiri mkubwa, lakini unapitia mapito magumu. Kuna sauti za shetani ziliwahi kutamka juu yako kwamba tutaona mwisho wake. Anajifanya yeye ni nani, yeye ni ndo yeye ndo nani, tutaona, tutaona. Tangu umeambiwa tutaona, unaiishi ile tutaona. Mateso hayaishi. Unahamahama leo hapa, leo huko, leo huko, lakini hakuna faida yoyote. Lakini nataka ninene na wewe jioni ya leo, yule Yesu aliyekufa msalabani, alifanyika laana kwa ajili yetu, amedhihirishwa leo azivunje kazi zote za shetani. Anayo nguvu leo ya kuifuta hiyo laana kwenye maisha yako na atangaze habari njema mpya ya wokovu wako. Hautajuta tena kwa jina la Yesu aliye hai. Leo mimi hapa nakwambia niko hivi. Kuna watu walinena laana kwa mama mzazi, wakamwambia huyu kijana hatokusaidia mpaka anaingia kaburini, atakufa ni masikini, atakufa bila faida yoyote. Walininenea laana nyingi, lakini nilipookoka ile laana yote imefutwa. Hivi naongea na wewe, niko namalizia kujenga nyumba ya mama yangu. Nina mpango wa kununua gari la mama yangu.
Waliotangaza rana sasa hivi, na wiki juzi mmoja wao alijiita nabii, amekuja nyumbani kwetu anaomba msamaha na ananiomba na mimi niende kwenye harusi ya mtoto wake niwe mwenyekiti wa kamati ya harusi, wakati alisema takufa bila kumsaidia mama. Heshima yote imerudi. Siku moja nikaenda pale Kigoma, alafu mheshimiwa naibu waziri fulani akawa ni rafiki yangu, tukaenda naye nyumbani. Tunamuona mama yule yule nabii aliyetabiri sitasaidia kitu, anakuja kumshika mkono nabii. Kijana umetuheshimisha, umemleta waziri. Nikamwambia kaa kimya wewe. Yesu hali kikao na mtu mwenye unafiki. Nataka niseme na wewe, Mungu wetu atakupigania. Sema amen. Ila ninao wito kwako jioni ya leo, ukiamua inawezekana. Yesu alisema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu akaufungua mlango nitaingia. Nimesema mengi, lakini kusema sana sio kuyamaliza. Naomba nitoe wito ili nimruhusu Roho Mtakatifu afanye mabadiliko kwako, uwe salama. Sema amen. Ukiwa uko hapa moyoni mwako unasema hata sasa niko tayari kuokoka, nimpokee huyo Yesu aliyekuwa wewe KATEKELLA, aliyeponya wengine, na mimi namtaka, namtaka. Inua mkono wako juu hivi. Wewe unayesema moyo Yesu namtaka, inua mkono juu. Mimi nataka nimwalike hapo aje afanye mabadiliko kwenye maisha yako. Asante sana. Funika macho yako. Inamisha kichwa chini namna hii. Baba, katika jina la Yesu, ulisema mwenyewe katikati ya kusanyiko lako hapo na wewe unakaa, na ukasema ikiwa mtaliitia jina la Bwana hakika mtaokolewa. Na ninakiri kwa imani yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Bwana yote yanawezekana. Ninanena juu ya watu hawa kubadilishwa historia ya maisha kwa ule ukiri wa ndani, kwa ile imani ya ndani, kwa yale maamuzi ya ndani wamekujilia. Yesu, wapokee, wapokee, waokoe katika jina la Yesu. Sasa wewe uliyeinua mkono juu, hebu niombe unisogelee hapa mbele. Nataka niombe na wewe. Na leo ninazivunja kazi zote za wachawi. Yaani leo ninatangaza, leo natangaza, hakuna wilaya yote ya Inyonga, wilaya yote, tarafa zote, kata zote, vijiji vyote, yaani mitaa yote, hakuna ruhusa ya mchawi kuanga. Hakuna, hakuna uchawi utakaoishi kwa jina la Yesu aliye hai. Na ninatangaza kuyang'oa maroho ya mateso waliopandikiza juu ya maisha ya watu wasio na hatia katika jina la Yesu. Wewe uliye tayari kuokoka, naomba unisogelee hapa. Nataka niombe juu ya maisha yako. Hivi kuna ile timu ya maombi? Kuna timu ya maombi hapa? Wale waombaji wote wenye Mungu, nyosha mkono juu. Waombaji, naomba tufungiane mikono. Waombaji, waombaji, wachungaji, wazee wa kanisa, naomba tuje tuwazunguke hawa watu. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Kuna kazi za shetani leo zinavunjwa hapa. Mchungaji yeyote, mzee wa kanisa yeyote, mtumishi wa Mungu yeyote, naomba uje tuwazunguke watu hawa. Na ikiwezekana wengine tusogee hapa yao mbele, hapa mbele yao hapa. Yes. Nataka niite nguvu ya Mungu hapa. Na hakuna kifungo kitakachosalia kwenye maisha yako. Na kwa taarifa yako, hata kule njiani ninaona tayari uwepo wa Roho Mtakatifu umeshuka na malaika wa Bwana wametawala tayari. Na mimi ninaachilia nguvu nyingi ya Roho Mtakatifu mpaka kule njiani kule tayari kumenasa, tayari, tayari, tayari. Naona uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu umetawala. Hakuna.
Uchawi, hakuna mapepo, hakuna majini yenye ruhusa ya kupita eneo hili kwa jina la Yesu. Ninaponena maneno haya, kila nguvu za giza zianze kuondoka, zianze kuondoka, zianze kuondoka, zianze kuondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyeinua mkono juu, uweke kifuani, uweke kifuani. Waombaji muanze kuomba tu, muanze kuomba polepole waombaji. Wewe uliyekuja kukutana na Yesu, tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili, na mimi sasa nimeamua kuchukua hatua ya imani. Naomba unipokee Yesu, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Shetani amenionea kwa muda mrefu, lakini sasa jioni ya leo nimeamua kurudisha maisha kwako. Ninatangaza leo nimeokoka. Ewe shetani, usikie neno hili, hautanipata kamwe, hautaniweza kamwe. Ninakukataa, ninakukataa. Tamka kwa sauti yako, ninakukataa kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa wokovu wako. Tangu sasa nitautunza wokovu huu katika jina la Yesu. Amen. Hebu nyamaza kimya sasa, alafu waombaji peke yao pamoja na mimi nataka tuombe kwa sauti. Maombi yetu yataufungua mji huu. Maombi yetu yatafukuza kila nguvu za giza. Maombi yetu yataharibu kazi zote za shetani. Na mtu yeyote atakayeangushwa na nguvu za giza tutamsaidia kwa kumleta hapa nyuma hapa na kuendelea kuomba afunguliwe. Na kesho na mimi nitajoin kwenye ile ibada yako Bishop, nije nionane na hawa wanaompa Yesu maisha yao. Takuja na mimi kudu nao. Funika macho tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe Yesu uliyekufa msalabani na ukafufuka, waombaji, inua mkono wako juu. Unaweza kugusa juu ya vichwa vya hawa watu, unaweza kuvunja nguvu ya giza, unaweza kutangaza wokovu juu yao katika jina la Yesu aliye hai. Mwana wa Mungu umedhihirishwa, uzivunje kazi zote za shetani. Na hapa ninanena, Roho Mtakatifu, ninaiachilia nguvu yako, ninaruhusu operation yako, ninaruhusu operation ya malaika, malaika wenye panga za moto, ninaachilia nguvu yako ikapigane na roho ya uchawi katika jina la Yesu aliye hai. Ninazitiisha falme, falme za wachawi, falme za majini, falme za mateso. Haya, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Waombaji wengine msogee hapa, msaidie hawa watu wanaoangushwa na nguvu za. Come on, come on, come on, come on. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya moto, naachilia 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 moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila maagano, kila falme, kila mamlaka za majini, za mapepo, za wachawi, fire, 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 fire. I command all spirit of devil. Maagano yote, maagano, maagano, maagano ya mapepo, ndoa za majini, maagano ya majini, haya chomoka, chomoka ndani. Waombaji, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Naona bado kuna kifungo hapa katikati hapa. Hapa wewe kifungo cha majini, haya lipuka, lipuka, ondoka, lipuka, ondoka, lipuka, ondoka, toka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, haya Ninayasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninayateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Bwana. Ninazifyeka madhabahu za majini, madhabahu za wachawi, ninazichoma moto pande zote nne za dunia, magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Haya, ninalipua moto. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa malaika wako, sante kwa malaika wako. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, wewe uokoae na kuponya, wewe ufunguae vifungo vyote. Na tangu sasa ninanena kuwekwa huru kwa watu hawa. Giza la mauti na mateso halitawahusu tena, magonjwa yote hayatakuwepo tena kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Asante Bwana, wewe utuponyaye katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu tena makofi ya shangwe. Come on, come on Jesus. Thank you. Thank you Holy Spirit. Msaidie huyo, msaidie hao walioangushwa na nguvu za giza. Wapeleke huku kwenye maombezi. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Sasa wale mliompokea Yesu, hebu naomba mnisogelee hapa. Hapa mbele kabisa. Wale wote mliompokea Yesu, naomba mnisogelee hapa. Wale ambao sasa mmeamua kusema tunaokoka, naomba unisogelee. Asante. Asante wote wazuri. Sogelee tu. Sogelee tu. Nataka niombe maombi maalum kwa ajili ya maisha yako, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikutunze. Na ninaomba nitangaze kwa wale waongofu wapya waliompokea Yesu tangu jana na leo, pamoja na watu wote wenye kuhitaji kufunguliwa kwa maombi, naomba kesho saa 5 kamili asubuhi tukutane na mimi pale kanisani. Nitakuwa na saa moja tu ya kuomba na wewe, saa 5 mpaka saa 6. Naomba tukutane kanisani, kanisa la TAG. Nafikiri bishop atakwambia ni wapi. Weka mkono kifuani nikunenee neno. Yeah. Na wale wengine wote waliompokea Yesu hapa, naomba msogee tu, kuacha wale wanaoombewa kule, tutawaombea huko huko. Fumba macho. Fumba macho. Na wale wote waliompokea Yesu jana, na wewe isogea tu, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Ndio. Nguvu za Bwana ziko bado hapa, nyingi tu. Funika macho yako sasa. Baba, ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu kwa ile neema ya wokovu wako na ushindi. Ninawaleta watu hawa wengi waliokukabidhi maisha yao. Bwana, wewe ndiye utangazaye habari na ndiye uokoaye, na ulisema utapokonya wala hakuna aokoaye katika mkono wako, na ukasema utaokoa, hakuna apokonyaye katika mkono wako. Ninanena ushindi dhidi ya milango ya kuzimu kwa watu hawa wote. Jina lako e Bwana likatukuke na kuinuliwa juu ya maisha yao. Ninanena wokovu halisi na ushindi tele juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Watu wote na tuseme amen. Simama hivyo hivyo. Baba Askofu, karibu. Baba Askofu yuko wapi? Toa maelekezo mazuri.
Amen. Naomba tusikilizane. Watu wasitembee. Hey, tafadhali tuheshimu mkutano. Tunamaliza sote, tunaenda nyumbani kwa utulivu kabisa. Naomba hivi. Sisi ambao tumempa Yesu maisha yetu hapa siku ya leo na siku ya jana, kwa dakika 2 sawa, nitaomba muonane na mhudumu wetu hapa. Hapa mkono wangu Mti hapa karibu mbele ya vyombo hivi hapa. Naomba Adela hapa, nyosha mkono wako. Asante. Na mchungaji taasisi hapa. Asante. Naomba hivi hivi tulivyo hapa tusogee hapa. Kuna mambo mawili matatu nataka wazungumze na ninyi. Hawa ni wahudumu wetu ambao tumewaamini na tunataka wakusaidie mambo mawili matatu. Sogea hapa. Asante. Asante. Tupate mambo mawili matatu maelekezo. Unapookoka huwa kuna mambo mawili matatu ambayo lazima uelekezwe ili ukae vizuri. Naomba sasa kwa sisi wengine na wale ambao tumeokoka leo na jana, Asante. Kutani na wahudumu hapa. Niwaombe pia sisi ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kuonana na mtumishi wa Mungu. Ameahidi siku ya kesho kanisani pale saa 5 mpaka saa 6, lisali moja tu. Kwa hiyo una nafasi ya kipekee, maana akishaondoka hapa Inyonga kuna mikutano na watu wengi bado wanamhitaji katika taifa la Tanzania na hata nje ya Tanzania. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli na nadhani wote tumejionea. Kwa hiyo una shida ya kuombewa, una shida ya kujieleza tatizo lako, uwe muda wa saa 5 asubuhi mpaka saa 6 utakuwa ni muda mzuri kwako. Lakini pia kesho tutaendelea na muda saa 8, amesema atakuwepo pamoja na sisi. Amina jamani. Kanisa hili hapa liko hapa, lina bango linawaka taa hapo usiku hapo, ukipita tu naliona karibu na kiwanda cha mkate lile linaitwa Tanzania Assemblies of God. Tuko pale muda wa saa 8 pia tutakuwa na mafundisho ya kwa ajili ya kukulia wokovu mle wa saa 8 mpaka saa 9, lisali moja tu. Kwa hiyo nakuomba ujitahidi kuwepo ili uendelee na kustawi katika neema ya wokovu. Unahitaji mafundisho jamani, amina. Kwa hiyo saa 8 usikose. Saa 5 mpaka saa 6 ni muda wa kuonana na mchungaji wetu KATEKELLA. Na niombe kwa kufunga na mshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru.